Have time to embrace you. Praise God. Enda ukasikie vibaya na huko kwenyu. Ukipenda kujinyonga, jinyonge. Life will continue. How many people have hung themselves? Wangapi wamejinyonga kwa sababu ya mapenzi? Maisha ilisimama kwa wenye wamebaki. Praise God. Life continues. And ujinyonge, tutakuzika na ule mwenye ulijinyonga kwake. Kesha anaendelea na maisha yake. Praise God. But whoever trusts in the Lord can stand in any man. Who can stand before any man? Who can speak against you if God is on our side? The Bible says 5.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding.
Praise God. Trust in the Lord with all your heart. Don't on all your own understanding. Praise God. Umejua kuna age ingine watoto wakishafika 13 years kuendelea watakai kuambiwa kitu yoyote. Saa hizo ndio ukimwambia usifanye hii, anasema mama amesema nisifanye, hiyo ndio anaenda kufanya. Praise God. From 13 years, teenagers wakiingia youth, then wanakuja kuanza kuregret at 27, 28. Wanaanza kuregret, I wish I knew. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saa hizi unaambiwa usifanye, lakini hauoni, hausikii. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise God. Trust in the Lord. Don't rely on your own understanding. Hata hiyo relationship yenye uko saa hizi, si vibaya kukua kwa relationship, but have you dedicated it before the Lord? Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo relationship yenye uko nayo, ndio sisi tusikuadvise, hatutakuadvise, lakini umeshaiweka mikononi ya Mwenyezi Mungu, ukamwambia God, truly show me the way if this is the real person. Hallelujah. Is this the real person that you have desired for me? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona Anthony yako hapa anafundisha, mara sijui anaomba, analiaga mpaka, anaomba mpaka lale chini kwa tumbo, analia. But go behind Anthony, you will get things that are not usual. Bwana Yesu apewe sifa. People are pretenders in the house of the Lord. Hii nyumba imejaza watu wenye ni wakianza tu kusema hapa vizuri. Praise God. Hata kanisa inaweza fungwa. Kwa sababu gani? People have wear the clothes of wolves and pretending that they are the sheep in the house of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Si kanisa ndio imejaza Angloism? Praise God. Si Anglo imejaza church? Eh? Affairs. Mama kanisa na youth. Affairs. Mara sijui mzee kanisa na youth mwingine hapo. Affairs imejaza ndani ya kanisa. Because people have not trusted in the Lord fully. People have trusted in their own minds and with their own understanding. Praise God. If you can trust in the Lord, hizo hard tricks zenye unasikiaga heartbreak ambazo uko nazo hautapata. Because God will told you, my daughter, my son, this is not the way. Follow the right path is this way. Praise God. Na ukifuata hiyo njia utaona kwamba hakika Mungu ametenda jambo. Kuna wengi walitumainia wazazi wao wakisema mimi mzazi wangu ndio kila kitu. Mzazi alikufa akamwacha hapo, anajiuliza mimi nitaenda wapi? Siku hii ya leo alijaribu kuoleka akiwa na 13 years kwa sababu alikuwa anamtumainia mzazi kwa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Venye mzazi alikufa akaona solution sina, wacha niende niolewe. Hiyo ndoa pia hakuna mtu wa kukubembeleza kama mama yako. Praise God. Ukapata sasa maisha imekuwa ngumu. Umejaribu kuolewa kwa kila ndoa umetoka. But a person who trusts in the Lord, hata kama mzazi amekufa, utatazamia juu. Utasema my trust is in you. Praise God. Ule anayemtumainia Mungu atasema hata kama iwe mbaya iwe namna gani, I will trust in the Lord. Whenever what comes, I will trust in the Lord. Whenever what challenge, I will trust in the Lord. Trust in the Lord and don't rely on your own understanding. Praise God. What does the Bible say? My time is over.
In all ways acknowledge him, and he shall direct your paths.
Praise God. Always acknowledge him. A person who acknowledge God, before you do anything, you will remember that I have a father. Praise God. Hallelujah. You will go and ask God, now I'm going to this journey. Is this journey well with me? Bwana Yesu apewe sifa. Hata ninatoka naenda kwa hii safari, Bwana Mungu wangu, muumba wangu, tegemeo langu, wewe ndiwe tumaini langu. Hii safari iko sawa na mimi? God will tell you no. Don't go to that journey. There's many people who have passed in many things because of love of God. Si wakati mwingine unagonjeka unakuja kusema adui amenifuata, adui amenitembelea, ameniletea ugonjwa. Sometimes Mungu ameleta ugonjwa kwa maisha yako ili akuzuie kitu ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wangapi unasikiaga alibook gari lakini alichelewa, ile gari ikamwacha. Lakini kuchelewa ilikuwa ni kwa sababu ya neema ya Mungu, at least ile fare yako iende, alafu nasikia ile gari yenye ulikuwa umebook imepata accident na imeua watu wote. Praise God. A person who trusts in the Lord, you can pass in a many strategies of painful life to save your life. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mwenye siku ya leo ako gerezani, sio kwamba ako gerezani juu amefanya makosa, ako gerezani ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Juu Mungu aliona huyu mtu nikimwacha aende kwa ile njia atauliwa, na bado ninampenda, wacha leo nimshike, ashikwe, aende akae ndani. Alafu kesho nasikia amepelekwa kotini, alafu naambiwa nini? Wewe fagia compound ama ulete faini ya 200 ndio utoke. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo siku nasikia ile njia pale ulikuwa unaenda kupitia, hapo ndio mali wezi walikuwa wanaua watu. So there was a person who died na wewe ukashikwa. Is it by the grace or not by the grace? Lakini wewe naye utasema nini? Mungu ameniwacha nimeshikwa, mimi nimekaa hivi na hivi. If you trust in the Lord, Mungu anaweza kakupitisha kwa mambo magumu ili aokoe maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wenye flight yao ingeanguka iue watu, even in our country. Si mnasikiaga nani ilikuwa aende na ndege fulani, lakini hiyo ndege ilimwacha na ndege ikapata ajali. Ni wangapi mmesikiza hizo? Only by the mercies of the Lord alichelewesha wewe usipate kufikia ile gari ndege ili akuokoe. Bwana Yesu apewe sifa. But us, we keep on complaining. Mungu nilinde, God I trust in you. Na tena Mungu akikufanyia favor unaanza kumlilia, mimi ni kama Mungu aliniwacha. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says that all things work together for the goodness. Bwana Yesu apewe sifa. All things work together for the goodness. Saa zingine leo nimelala njaa, Mungu ana sababu ya mimi kulala njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine leo nimefungiwa nyumba, Mungu ako na sababu nifungiwe nyumba, sio kwamba ni sheitani amefanya nimefungiwa nyumba. Some things are working for the goodness of the others. Bwana Yesu apewe sifa. But whoever trusts in the Lord, rely on the Lord and give him all your ways and he will straighten your path. Njia yako atainyosha. Bwana Yesu apewe sifa. What does the Bible say as I wind up?
Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil.
Praise God. Kuna watu wengine wanajifanya ni werevu. Haleluya. Hapa tu. Hey, watu wanajifanya ni werevu. Ukimwambia hii, anakuambia ile. There is a man mwenye nilikuwa na mwanadamu, nilikuwa namzungumzia mambo ya salvation. Aliniambia nini? Nyinyi pastors mmeshindaga tu, hey, mimi nilifanya hii, mimi pia wacha nitengeneze ushuhuda. Alikuwa ameweka, nikamwambia unataka kutengeneza ushuhuda? Nikamwambia let God give you testimony. Na nikawachana na yeye. After 2 days akashikwa juu ameuza mafla ya gari ya customer. Na umejua mafla ya gari ukipatikana nayo ni ile kitu yenye iko na kesi ingine. Bwana Yesu apewe sifa. So alishikwa akapelekwa industrial area. Wale wenye walienda kumuona wakamwambia, endeni mwambie Anthony akuje anione. Mimi ile kitu niliwaambia hapana. Endeni mwambie nimesema Ashapata ushuhuda sasa, rudi amtumikie Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Because people think that they are wise. Bwana Yesu apewe sifa. Saa hizi mtu anaweza akakwambia kitu, unajifanya wewe ni mwerevu, unaanza kusema hizo ni zenyu, hizo zilipitwa na wakati. Let me tell you, if it's witchcraft, witchcraft is real. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukisikia mtu anakuambia ati usiende kwa hiyo njia utarogwa, my brother, my sister, kama hujashikana na Mungu na ukaingia ndani ya imani, jua uchawi itaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Uchawi itaingia na itakupatia utarogwa. Praise God. Witchcraft is real. Si ati witchcraft is not real. Even from the days of Moses. Si Moses alikuwa anaweka nyoka yake chini na wale pia wanaweka nyoka chini. Praise God. Ilikuwa ni uchawi ama ilikuwa ni nini? Si walikuwa wanatumia uchawi hata kugeuza fimbo zao kuwa nyoka. Lakini ya Musa ilikuwa ni ya miujiza, inameza zile zao zote. Praise God. Kwa hivyo kama haujamtumainia Mungu, usiende kuchokoza mganga, utakufa, tutakuzika. Bwana Yesu apewe sifa. Ati mimi nimeokoka, mganga hawezi kuniambia chochote, Mungu ni Mungu yangu. Na saa hizo ukitoka hapa unaenda kufanya tabia zako, mganga atakupata. Umejua kwa nini vitu za waganga zinatupata? Dhambi ambazo tumetenda ndio shetani anaenda kutushtaki nazo. Mtu akizungumza hata mabaya inatupata. Bwana Yesu apewe sifa. Trust in the Lord. Don't rely on your own understanding. Don't think that you are wise. Trust in the Lord. Praise God. Pharaoh alifikiria yeye ni wise sana. Anaambiwa let my people go. Na anashinda nini? Let my people go. Until dakika ya mwisho akaona, hey, my firstborn amekufa. Baada hajakubali, anawafuata. Anafikiria yeye ni mwerevu. Wakati alirudi mkono mtupu, wanajeshi na magari zake zote za vita zimeenda, ndiye alisema hakika huyu mtu si mtu wa kupigana na yeye. Praise God. Trusting in the Lord. Hallelujah. Praise God. Nebukadnezar akajaribu kusimama kwa mawazo yake yeye mwenyewe. What happened? He was sent outside in the desert to stay for 7 years to eat grass like other animals. Praise God. For 7 years, a person who trusts in the Lord can pass many temptations without falling. Lakini ule anajitumainia, uta ukiwa ndani ya kanisa, kesho utaibika. Praise God. Umesikia tu hizi mafunzo hivi, kesho utaibika. Mimba ndio hiyo ndi, hujaolewa. Praise God. Unaanza kuwanda, nifanye aje? Pastor Dennis huwa ananifundisha na mimi ndio nakuaga karibu na Pastor Dennis. Sasa nitaambia aje Pastor Dennis, wacha niende nitoe. After that, ashamed. Bwana Yesu apewe sifa. Let us trust in the Lord. Anything that we do, let us trust in the Lord. Inua macho yako utazame msalabani. Ni wapi msaada wako inaweza kutoka? Kwa mwanadamu yeyote hakuna msaada. Kwa wanadamu yoyote watapungukiwa. Mapenzi yao inayo, wanao upendo. Saa zile wanapata kitu kizuri kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati ile kitu kizuri hawezi akaipata, wanaanza kukuchukia. But a person who trusts in the Lord, hata kama umekuja kwa kanisa saizi haujakula chochote, Mungu amejua, amenitrust. Hata umekuja saizi hapa hauna hata shilingi ya kutoa sadaka, Mungu atakutangaza ati nani hana pesa ya kunitolea sadaka. Ataficha, maana amejua huyu ni mtu wangu na amenitumainia. Kukosa kwake siku ya leo, mimi ninayo sababu, na siku ya kesho atanitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Whoever trusts before the Lord, whoever trusts in the Lord, whoever walks with the Lord can stand before any mere man. Na utapita kila jangwa ambayo umewekewa because you have trusted in the Most High. Stand up on your feet. Kila jambo ambayo unaona umetumainia kutoka siku ya leo, iwe ni elimu yako unaona umetumainia, ambia Mungu, today I want to trust in you. God, give me a crown of trusting in you. God, give me heart of trusting in you. God, give me waves of trusting in you. For there is no any other God but you. May we rely on God today. May we not rely on our own understanding. May we trust in the Lord. Huyo boyfriend mwenye unamuona, Tumainia mpaka akakutofautisha na wazazi wako. May you break that silence today. Huyo girlfriend umeona umemtumainia mpaka amekutofautisha na kila kitu ambacho ulikuwa nacho. May you rely on the Lord today. Ukamwambie Mungu, I need you. I need you, my trust to be in you. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo vitu zote umetrustia, zote zimekupea aibu. Umezaa ukiwa darasa la 7, aibu umepata. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi wamekuchukia maana ulitumainia vitu za ulimwengu na hukuweza kumtumainia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Remember your ways as a youth and trust in the Lord. God bless you.
Praise God. Let's put our hands together. Trusting in the Lord. Praise God. With all your heart. Praise God. Na kwa sababu ya wakati, kabla mjaketi, let's put our hands together again as we welcome our preacher of today, Mama Cynthia. We only have like 20 minutes. Yeah, 20 minutes only.
Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Amen. Naweza tu kuomba kitu kimoja yenye wako nyuma. Tafadhali songeni hivi, tufanye tu ibada ikiwa moja. Kwa heshima tu songeni tu, ukiona tu viti mbele zetu tusonge, ndio tukae vizuri. Ndio wale wengine wakiingia wapate tu nafasi hapo nyuma. Kama tunaendelea kusonga, na mshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu. Ametupatia vijana wazuri na Mungu anapendezwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Usiyeiona ukikuja katika nyumba ya Bwana unafanya kazi ya hasara. Kila unapokuja nyumbani mwa Bwana, Bwana ako na register. Mungu ako na register, anaendelea tu kumark. Chenye unafanya Mungu anakiweka chini. Ukifanya kizuri anakiweka chini. Ukifanya kibaya anakiweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, asanteni. Naomba mketi. Kaeni sasa. Nimepewa muda mchache tu na Mungu anisaidie juu mimi ni mtu wa mambo mengi. Niliwaambia mimi sikuangi mhubiri. Mhubiri ndiye anakuanga na mambo machache. Si mnaona Anthony amekuwa tena mambo machache. Mimi nakuanga na mambo mengi. Lakini naomba Mungu sana anisaidie kwa yale machache tu tuweze kupatana na mtu atoke na kitu. Kwa hivyo asanteni sana kwa kukuja, asanteni sana kwako katika uweponi mwa Mungu. Kuanzia Jumapili iliyopita tulikuwa tunajaribu kufundisha, tunaendelea kufundisha vijana. Juu unajua Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa, Biblia inasema kumcha Bwana ndio kinatupa nini? Maarifa. Kwa hivyo pasipo maarifa, pasipo mafundisho, vijana wetu wataangamia. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya vijana. Na mimi nataka kuwaomba kitu kimoja vijana wetu. Mnaposikia mkionywa, tafadhali, ni upendo wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtu mwenye Mungu anampenda, yeye humuonya, yeye humchapa, yeye humkemea. Lakini akishakukemea kuachi hivyo, anakurudi. Kwa sababu gani? Ukisoma katika Luka hiyo ya hadithi ya yule mtoto mpotevu, Biblia inasema ya kwamba wakati alipokuwa ameenda, imagine alienda, na Biblia inasema alibeba kila kitu yake yote akatoka. Hakuna kitu aliacha nyuma. Lakini ndio utake kujua upendo wa Mungu kwetu, ya kwamba wakati Mungu anapokuonya si ya kwamba anakuchukia. Biblia inasema ya kwamba wakati ule ule kijana alikuwa anarejea kutoka mahali penye alikuwa amepotea, hakukuja na kitu, lakini alipokuja baba yake alikuwa amemtayarishia nini? Mavazi mazuri mapya plus pete. Kwa hivyo tujue wakati ule Mungu anatuonya, anapitia kwa mwanadamu, na Mungu hataki upotee. Ndio maana anatuma neno lake liweze kufanya nini? Kutufundisha. Tunapelekanga watoto shuleni kwa nini? Wapate akili. Kwa hivyo mtoto akienda shuleni na aperform vibaya, we bado unafuatanga mwalimu. Unauliza mwalimu, mbona nakulipa na mtoto wangu aperform? Kwa sababu gani? Ulimpeleka apate maarifa ya elimu ya dunia hii. Na sisi tunapokuja mbele za Bwana, lazima Bwana atuchonge.
Wacheni nikwambie, hatutaingia kwa ufalme wa Mungu tukiwa venye tuko hivi. Na sababu ya wokovu peke yake ni ufalme wa Mungu. Hiyo tu ndio kitu kubwa ya maana, ya kwamba unapookoka unatarajia ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu hautaingia venye unataka, lazima neno la Mungu likutosheleshe. Utosheke, Mungu akuweke venye anataka ili ukaweze kutoshea katika hiyo ufalme. Hiyo ndio sababu kila mara tunafundishwa, tunaonywa na tunarekebishwa. Kwa hivyo nawashukuru wote ambao mnaendelea kusikia na mnaendelea kutii. Lakini mtoto wa kupotea atapotea tu. Hata kama utambembeleza useme oh, atuacha kusema hii dhambi kwa sababu itamfanya apotee, huyo ni wa kupotea na atapotea. Lakini wa kurudi, yeye atarudi hata kama itamuuma. Dawa chungu inaletanga kupona. Dawa chungu. Usipomeza dawa chungu hautapona. Dawa ya kanza si dawa ya kichwa kuuma. Dawa ya kichwa kuuma unaweza enda tu uchukue Panadol na upone. Lakini dawa ya kanza inagharamika. Kwa hivyo wokovu lazima tuugharamie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama umekubali kuokoka utakubali maonyo. Kama umekubali kuokoka utakubali kugharamikia wokovu. Hakuna kitu cha bure. Hata Mswahili anasemanga mkono mtupu haulambwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kwa wokovu si rahisi hivyo venye tunafikiria, lakini kuna faida kubwa. Si rahisi lakini kuna faida kubwa. Kwa hivyo mimi nitaongelelea tu kidogo kuhusu toba, maana ya toba. Toba, kama umeingia katika wokovu, kitu ya kwanza lazima ukubali kutubu. Kutubu, maandiko katika lugha ya Kiebrania, toba inamaanisha kuacha na kugeuka. Ulikuwa unaacha hili, unaliacha hilo libaya, unageukia lile lililo njema. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Sasa ile tunatubu. Sasa hayo mambo mengine Mungu ataweza kutufanya nini? Kuturekebisha. Maana atatufanyishia masikio ya kusikia yale ambayo si ya utafiti. Tumefundishwa kuhusu mtoto mzuri saa hii. Amesoma Proverbs chapter 3 wenye wakukua 1 mpaka 7, utajisomea. Hiyo ndio mwalimu wa kwanza ameongelelea. Ukumbuke, uweke maagizo ya Bwana, uyaandike katika kibao cha moyo wako, yasikutoke, maana yanapokutoka utapotea. Hata siku hizi naonanga simu hizi, simu zetu ziko na map. Saa ile unatembea, naonanga watu wenye Mungu ashawabariki mbele yetu, wako na magari na magari ziko na map. Unaona mtu anaenda mahali anakuja na hiyo map, na hiyo map. Mimi niliailazwa pale St. Jude pale Komarock. Brother yangu alitoka huko Kilimani akakuja kuniona. Mimi aliniuliza tu uko hospitali gani? Nikamwambia niko St. Jude iko Komarock. Nilimuona amefika, nikamuuliza na umefikaje? Kaniambia ametumia map. Kwa hivyo hiyo maandiko yenye tumefundishwa, hiyo kuweka hiyo, uandike hiyo maagizo ya Mungu katika kibao cha moyo wako. Hiyo tayari ni map uko nayo ya kuelekeza wapi? Katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kwanza maandiko machache tu ili ya kwamba Mungu akaweze kutuelekeza. Nilikuwa na mambo matano yenye nilikuwa nataka tujifundishe. Mara ya kwanza nimesema ni toba. Toba inatusaidia kujua mapenzi ya Mungu. Juu saa ile utatubu, hapo ndio utapata access ya kuongea na Mungu. Juu utakuwa umetoka kwa dhambi. Biblia inasema Mungu asikizi maombi ya wenye dhambi, maombi ya wenye haki inampendeza Mungu. Kwa sababu saa ile utaomba na umefanya dhambi na hujatubu, hiyo maombi Biblia inasema ni kama kelele. Na sisi tunataka Mungu atufanyie mambo mengi sana. Kwa hivyo lazima tujifundishe kutubu na kukaa katika njia za Bwana. Kwa hivyo mara ya kwanza nimesema tutaenenda katika kutubu, toba. Toba inaleta rehema. Toba inaleta msamaha. Toba inaleta uwepo wa Mungu kushuka katikati ya maisha yako. Saa ile umetubu, Mungu anakuangalia anaona ni kweli. Tuna historia yenye inaongelelea kuhusu Ahab. Wakati ule Ahab alikuwa ameshaua, ikawa Nabothi, ikawa sasa Mungu ameweza kuachilia laana kwake. Ahab ile kitu ilimsaidia ni kutubu. Mpaka Mungu akasema, ai na kweli Ahab amenyenyekea na ametubu na amelia mbele zangu. Sasa hiyo laana Mungu alifanya kuitoa kwa Ahab akaitransfer kwa kizazi chake. Kwa hivyo toba inaleta nini? Uwepo wa Mungu. Lazima tujifundishe kutubu. Tusienende tu kwa kiburi yetu. Usione tu ukiambiwa kitu sema ataongea tu, huyu anaongeanga hivyo. Mpaka hata saa ingine wengine wanaanza kukuhepa. Wakikuona sasa wanakuhepa kwa sababu anaona tu ni kama utamuona. Mimi sijakuja kuhukumu mtu. Hata Yesu mwenyewe hakukuja kuhukumu. Yesu alileta tu rehema. Na rehema za Yesu ziko ndani ya neno lake. Venye tu mimi nafanya leo, mimi Mungu ananitumia tu kuleta rehema zake kwa watu. Rehema za Mungu ziko ndani ya neno la Mungu. Mimi sijakuja kuhukumu mtu. Mimi nimekuja kukufundisha neno la Mungu. Na neno la Mungu ukipenda kulifuata liko tu na faida kwako. Ukilikataa pia liko tu na hasara kwako.
Kwa hivyo it's upon yourself. Either you choose kutii ama you choose to kuacha. Lakini Mungu ataendelea kuitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikuangi mkali, lakini Mungu lazima tu atuonye, lazima Mungu aturekebishe. Dhahabu inapita kwa moto. Unafikiria moto ni kitu rahisi? Ndio dhahabu ipite kwa moto idhibitike, si kazi rahisi. Kwa hivyo tusichukulie wokovu juu juu. Wokovu Yesu aliugharamia Kalvari. Kwa hivyo kama wewe umeamua kutembea na Yesu, jitoe. Na especially kama wewe ni kijana na unatembea na Yesu, hakuna kitu inapendeza Mungu kama hiyo. Unajua mzee akianza kuokoka akiwa wakati wake wa uzeeni, Mungu anaona ni kama anahepa tu ghadhabu ya mateso ya tabia alifanyanga akiwa mtoto. Lakini wewe Mungu anakudhamini, anaona ni kweli umemchagua. Lakini mzee akianza kukimbia kwa Yesu akiwa mzee, kuna vitu zingine hata Yesu yani anamwangalia anaona tu huyu ni kuhepa, anahepa juu anajua miaka yake inakaribia. Lakini wewe kijana, Mungu anakupenda. Hebu mpende Bwana na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili ni kutoa mwili. Hizi miili zetu tunazitoa zikuwe dhabihu. Na hiyo nilizungumzia last Sunday katika Romans 12. Sitarudia kuisoma, tunapitia pitia tu. Romans 12 na inasema tuzitoe miili zetu. Unaona moyo, watu wengi wanasemanga moyo, na Biblia inasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuua, wa kuvisha. Moyo inakudanganya. Moyo, kila kitu yenye unafanya juu ya huu mwili inatoka ndani ya moyo, na moyo inakudanganya. Kwa sababu gani? Ile siku ya hukumu, Biblia inasema ya kwamba Yesu ataleta miili mpya. Kwa hivyo hata kama ulikufa, Yesu bado atakuletea mwili mpya, kwa sababu hiyo mwili ndio itaenda jehanamu. Kwa hivyo huu mwili lazima tuzitoe, zikuwe dhabihu iliyo thabiti, dhabihu iliyo hai machoni pa Bwana. Tutumie miili zetu kutolea Bwana sifa na ibada. Mimi kuna wakati nilikuwa kwa salon mahali, tukaongea na huyo mama wa salon. Ule mama tulimpata pale, akaniuliza, "Madam, na umeokoka?" Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, nimekuona tu nikaona wewe umeokoka. Aliona nini? Hakuona moyo, si ndio? Aliona mwili. Kwa hivyo mwili ina attract uwepo wa Bwana ndani ya mioyo zetu. Kwa hivyo unajua nimesema hivyo kwa sababu watu wengi wanatumia neno ya kusema ya kwamba Mungu hataki mwili, Mungu anataka roho. Ni kweli. Roho Mungu anaitaka ili nguvu zake zikae ndani. But mwili ndio inabeba roho, si ndio? Mwili ndio inabeba roho. Kwa hivyo huwezi niambia utanajisi mwili na roho akae ndani yako na Mungu apende huyo roho, kwa sababu ati Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia mwili na anaangalia moyo. Nini itaenda mbele za Bwana siku ya hukumu? Mungu ataleta mwili mpya, si ndio? Kwa hivyo hata hizi miili zetu tuzitunze, zimpendeze Mungu. Na nikawaambia last Sunday tusijiachilie kama watu wengine, tusiige tabia za watu wengine. Unaona kama Esther angeiga tabia za watu wengine, angepata kibali machoni pa nyumba ya mfalme. Lakini kwa sababu alijitunza, yeye akajua yeye ni nani. Hebu wewe mwenyewe ukijiangalianga unaonanga wewe ni nani? Wewe tu mwenyewe ukijiangalia unakujanga church, unaomba, unasemanga wewe ni nani? Katika ufalme wa Mungu wewe ni nani? Hebu jiulizange hiyo swali. Unajiuliza, na kweli mimi nakuanga nani katika ufalme wa Mungu? Na saa ile unajiuliza hivyo, jiulize na Mungu anataka nifanye nini? Saa ile utakuwa na hiyo mzigo, Mungu ataendelea kukutumikia, Mungu ataendelea kukuhudumia, Mungu ataendelea kufanya uweze kujielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya tatu ni maisha ya ujana ni katikati. Unaona ujana tuko katikati ya maisha. Biblia inasema ya kwamba tumepewa miaka 75. 70 ama 75 mtu akufe. Na inasema kupitia hapo, zaidi ya hapo ni maisha ya mateso. Wenyewe wanasomanga Biblia wanaelewa hiyo. Kwa hivyo ukihesabu kuanzia 70 na 35, ujana unaishia wapi? 35. Kwa hivyo hiyo ni center. Uko katikati sasa ya miaka mizuri ya kufanya uchaguzi. Uamuzi wako ni gani? Uko katikati ya miaka. Juu unaona ukipita hapo ukielekea sasa umeelekea uzeeni. Sasa ile uko uzeeni, Biblia imetuambia tunaishi for 70 to 75 years. Hiyo ndio miaka yenye Mungu ametuhesabia. Hizo zingine anatupeanga kama bonus. Wewe kama mama, kama mimi mama yangu sasa yako 75. Kwa hivyo najua akiruka next year atakuwa kwa bonus tu. Lakini sasa unaona center ya miaka ya ujanani ni hii. From 35 kuteremka. Hebu jitahidi. Jitahidi utumikie Bwana katika hiyo miaka. Hapo ndio utakuwa unatengeneza generation yako sasa. Juu hiyo ni msingi unaweka. Sasa ile unatumikia Bwana, unaweka msingi wa maisha yako. Wakati wa 35 maybe ndio uko na katoto kamoja, uko na watoto wawili, maybe hujazaa, unaona? Lakini sasa ile sasa utaanza hapo kuweka msingi mzuri.
wa kuweza kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Wakati utakapojitolea katika hiyo umri kutumikia Mungu, utaweza kuweka maisha yako kwa ufanisi. Mithali anasema hivyo, utaishi maisha yako yote kwa ufanisi. Kwa hivyo jifundishe kutumikia Bwana wakati uko katika hiyo umri. Hiyo ni umri mzuri sana wa uweza kufanya uamuzi. Lakini kitu ya ajabu katika hiyo umri, hapo ndio watu wengi wanapotea. Hapo ndio vijana wanapotea. Hapo sasa ndio kijana anataka sasa yeye pia anyoe mohawk kama ule kijana wa mwingine. Na nataka niwahatarishe na kitu kimoja vijana wa kiume. Unaonanga ukinyoa tu hivi, wakati mwingine wewe hata si mwizi, wewe ni kijana tu mzuri, lakini umenyoa style ya wale wengine ama umeweka dreads style ya wale vijana wengine. Saa ile hata msako itakuwa inafanyika ya polisi, lazima ujifiche. Kwa nini unajificha? Unajishuku. Na badala ya kujishuku, si unyoe tu ukae vizuri. Juu saa ile utaachilia hizo vitu, saa ile polisi watakuwa wanafanya msako, maybe kuna kitu kibaya kilifanyika mahali, hautakosekana hapo. Na imagine wewe ni mtoto unakujanga church, unasema wewe umeokoka, lakini tu hizo dread umeweka kwa kichwa zitafanya siku ya msako utapatikana hatarini. Kumaanisha hiyo ni chukizo. Toa tu hiyo kitu mapema. Vaa tu vizuri. Nilisema wanaume, Daudi aliangusha mavazi kwa sababu ya nini? Bibi yake akaona aibu akamtukana. Akafanya bibi yake apate laana bure. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mbaya. Mbona hakufunga mshipi? Na nyinyi Mungu ashaleta mishipi. Maybe wakati huo mishipi hazikukua. Saa hizi mishipi ziko, hata ya 100 iko. Wewe funga mshipi vizuri. Wacha kufungia mshipi hapa na wewe ni mwanaume. Huku nyuma unatakanga nini baki? Funga tu mshipi tu. Mwanaume funga tu mshipi vizuri. Pastor Dennis ni role wanaitanga role? Ndio hiyo role model wenu. Nyinyi mshaiona Pastor Dennis akinama hata kinyasa inaonekana? Mshaiona? Na kwa nini nyinyi mnatakanga mnainama vinyasa zinabaki hapa? Hiyo ni tabia mbaya. Tabia mbaya kwa wokovu haitakikani. Wokovu inataka tuenende katika njia ya nuru. Kaa tu vizuri. Mshipi ziko ili zitumike kufunga. Wakati wa Daudi maybe mishipi haikuwa, ndio maana mavazi inaanguka. Yako inaangukanga kwa nini? Na kuna mishipi. Bwana Yesu asifiwe. Funga mshipi vizuri kama wewe ni kijana. Kama wewe ni msichana vaa vizuri. Hiyo niliongelelea, hata maybe wengine hawakuja church leo juu ya hiyo. Lakini sitaacha. Mimi ni mzazi, lazima nitawaonya. Na mwenye anakubali kukaa atakaa. Mwenye atakubali kuondoka ondo. Na Mungu ataleta mwingine. Wacheni niwaambie, usifikirie ati kuna kitu umebeba ya maana kwa kanisa. Saa ile unaona wewe utaondoka, Mungu kuna ule ametayarisha ingie na atafanya vizuri kukushinda. Kwa hivyo wewe kama hutaki kusikia maonyo, hautaangusha kanisa la Mungu ya kwamba tunabembelezwa. Mimi kama pastor atawabembeleza, mimi akinipea nafasi sitawabembeleza. Juu mimi najua chenye kinagharimu, chenye kiligharimu Yesu akatoa damu yake ili sisi tukaweze kupata wokovu. Hiyo ndio inagharimu hata leo. Yesu bado anagharimika hata leo kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo acha kuharibu maisha yako. Kaa vizuri kama kijana. Kaa vizuri, jiweke katika position mzuri ambaye hata ukiomba hautakuwa na kazi ngumu ya kung'ang'ana. Maombi mingi tunang'ang'ananga kwa sababu umefanya dhambi, umefanya, umefanya, umefanya na unafanya ukijua ni dhambi. Alafu sasa unarudi, oh Mungu nisamehe. Haki najua. Oh nilisengenya. Oh niliiba. Oh ni nini? Hizi vikundi mnawekanga kwa kanisa nyinyi. Hizi vikundi youth mnaangaliana tu, unaangalia tu mwingine, unampatia mwanaume. Unasema unaonanga venye Anthony anamwangalianga kwa kanisa. Si mnaonanga tu. Huyu Anthony sionangi vizuri. Ni tabia mbaya. Unapunguza uwepo wa Mungu katika nyumbani mwa Bwana. Wewe kama ulikuja kuabudu, jua mapenzi ya Bwana ni nini. Kama kuna kitu, fuatilia, ulizia, na hii inaendanga inafanywanga aje. Wacha kukalisha vikundi na wasichana wenzenu ama na youth wenzenu. Alafu mnakalisha tu vikundi. Mnaongea, mnaongea, mnaongea kwa viongozi, mnaongea mpaka kwa mchungaji mwenyewe. Mtapata aje baraka? Mtainuliwa aje na Mungu? Mngali na maisha mengi sana ya kwenda huko mbele. Kwa hivyo tujue venye tunaenenda katika mapenzi ya Mungu. Wacha tu kuishi bora umeishi. Mungu hataki tu bora umeishi. Mungu anataka tuishi na lengo. Juu Biblia inasema Mungu kutuumba kwake ilikuwa ametuumba tu na lengo moja, tumwabudu. Kwa hivyo wewe fanya tu malengo ya Mungu ambaye alituumba ya kwamba tumwabudu. Tuepukane na vikao, tuepukane na masengenyo, tuvae vizuri, tuongee vizuri, tuvutie uwepo wa Bwana. Mungu ajaze nyumba na watu, si ndio? Tuache tu kuishi kama watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata ukienda kuambia mtu, aki si tuende church yetu. Alafu maybe anakuonanga hapa anauliza, haya, wewe unaombanga na Julia? Huko siendi.
Huyo mama amejaa fitina, huyo mama amejaa masengenyo. Si unaona umeua moyo. Moyo mwenye ungekuja Mungu akaukomboe. Unaifanya unaifukuzia mbali. Juu Mungu, mtu anauliza kama ni huyo, huyo church siendi. Ako na haja ya kukuja, lakini anaogopa kukuja kwa sababu yako. Sasa lakini ukibadilika, Mungu ni wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda namba 3, namba 4. Nimesema tunaenda haraka haraka. Namba 4 sasa, hiyo tutasoma Mathayo 8. Matthew chapter 8. Nani anakuanga msomi mzuri? Anisomee tafadhali. Nataka tusome Matthew chapter 8 34 mpaka 37. Na mnikumbushe dakika zikiisha nisiishi hapo. Mathayo chapter 8, Matthew, not Matthew, ni Mark 8. Mark 8 34 to 37. Mark.
Mark 8:34 to 37, the Bible says, And he called to him the multitude with his disciples, and said to them, If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whoever will save his life will lose it, and whoever loses his life for my sake and for the gospel will save it. For what does it profit a man to gain the whole world and forfeit his life? For what can a man give in return for his life? For whoever is ashamed of me and of my words in this adulterous and sinful generation, of him will the Son of Man also be ashamed when he comes in the glory of his Father with the holy angels.
Amen. Biblia inasema vizuri ya kwamba yeye atakaye inasema kwanza aliwaita makutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, leo Mungu amewaita mka hapa na amenituma mimi kuambia hivi. Venye anasema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Ukitaka kufuata Yesu si kazi rahisi. Kuna ile kujikana kwanza. Lazima uanze kutubu, utoke kwa hii. Najua ni vigumu, huwezi acha tu mara moja. Ni sawa tu na ule mtu mwenye anavuta sigara. Huwezi enda tu kuambia ule mtu mwenye anavuta sigara ati uache hiyo sigara. Mtu ataingia kwa kanisa ni mvutaji, ni mlevi. Kuna jamaa tunampendanga kwa hii church sana. Anakujanga, anaomba pale na anatoa sadaka yake na anaenda ya Morning Glory. Lakini tunaendeleanga kujua siku moja Mungu atakuja kumkomboa. Juu anapenda Mungu na anaingianga hapa, anaonyeshanga upendo wake kwa Mungu. Hata kama angali katika hizo vifungo za ulevi, kuna siku Mungu atamkomboa. Na wewe ni nini ambacho umefungwa nacho? Kuna kitu umefungwa, lakini Bwana bado ako na rehema. Anasema ya kwamba aliwaita kwanza mikutano akawaambia. Ndio akaanza kuambia sasa, akawaongelesha akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwanza unajikana. Ndio maana nilianza na neno ya kwamba kutubu. Kujikana ni hiyo nafsi, unatubu, unaambia Mungu ni kweli, mimi ni msengenyaji. Yaani kuna kakitu kanafanyanga tu hivi ndani mwangu, kama sijasengenya siwezi lala. Huko nyumbani kuna watu wanaitanga wale wa kutupa, wanatupianga watoto ugonjwa. Sisi kwetu tunaitanga shokohoko, sijui nyinyi mnaitanga aje. Anatupia mtoto hiyo kitu, mtoto anashindwa kukula, mtoto anashindwa kunyonya, saa ingine mtoto anakufa. Naambiwanga mtu kama huyo, hiyo kitu ikianza kumsumbua kama hajatupa, anatupianga hata mtoto wake mwenyewe. Unaona hiyo kitu inakusumbua wewe, unajua sasa shokohoko yako ni gani. Kila mtu anajua shokohoko yake, si ndio? Kama wewe kuna kale ka spirit kana kusumbuanga tu, mimi huyo mwanaume yake akiingianga kwa hii plot, yaani uko tu hapo kutegea tu bwana mtu akiingia tu hivi, akili yako yote hata hana shughuli yako, lakini wewe ndani mwako unasemanga tu huyu huyu nikimpata ako kakitu ako. Na mwingine naye ako tu na wivu, hutaki kuona hata watu wanacheka, hata yani uko tu na wivu. Ukitoa uiona tu msichana mwenzako ameng'ara, inakuuma, inakuuma mpaka unaanza kumtafutia tu makosa. Wivu inakusumbua tu bure. Hiyo kitu hiyo. Hiyo ndio unasikia Yesu anasema lazima tufanye nini? Tujikane. Ukishajikana hiyo sasa anasema rudi.
Jitwike msalaba wako na umfanye nini? Umfuate. Msalaba wa Yesu iko tu ndani ya Yesu, ndani ya neno la Yesu. Msalaba wa Yesu iko tu kwa maagizo ya Yesu. Ukisoma katika Exodus chapter 20 ama 21 kuhusu 10 Commandments utapata. Ukienda Galatians 5 utapata msalaba wa Yesu. Ni matendo tu mazuri. Ukiandamana tu na matendo mazuri, utafute tu kupenda Mungu, utafute tu kufanya matendo mazuri, utakuwa umebeba nini? Msalaba wa Yesu, na utamfuata. Na unaona saa ile tunabeba wote msalaba wa Yesu na tumfuate, hata hatutakuanga na kung'ang'ana kuomba sana ndio kitu ifanyike. Utakuwa tu unasema Mungu nika hapa, nilikuwa nataka hivi, na Mungu anatenda, kwa sababu ushatengeneza njia zako na yeye. Endelee kidogo. 35 inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisimamisha. Wewe kama utataka kuponya nafsi yako kwa sababu ya Mungu, kama utakubali kuangamiza nafsi yako kwa sababu ya Mungu, utaiponya. Inamaanisha aje? Kuna vitu utakataa, utaona ndio watu wanafanya, watu wa rika yako wanafanya, wewe utasema mimi sitafanya hii. Tunajifundisha na wale vijana watatu, Shadraka, Abednego na Meshaka. Kwanza Biblia inawataja vijana. Imagine hao walikataa amri za mfalme, walikataa. Walikataa hata kukula vyakula vya mfalme. Wewe unatembeanga unafanyanga nini ndio Mungu aone kweli wewe ni wa upande wake? Kuna vitu lazima ukatae. Si lazima uenende na fashion. Si lazima uenende kama wasichana wengine. Hata wao nikienda shuleni watanichekelea. Wasichana wa Kamba wanakuanga wazuri sana, kwa sababu hao wanaharibikianga hapa Nairobi. Kama kuna Wakamba wataniambia, nawaambia ukweli. Mimi Wakamba wengi wenye nimefanya na wao kazi, nimeanza kuona wakiharibikia kazini. Kwa sababu Mkamba akitoka ushago kwao hawavangi longi. Ni uongo? Kwenu Wakamba wengi hawavangi longi, si ni kweli? Lakini wakifika hapa Nairobi, hata si longi sasa, ni kinyasa. Wanaharibika kwa nini? Wanajiunga na, yani wanafuata mitindo. Ukifuata mitindo utaharibika. Wewe fuata Yesu. Utaratibu ulilelewa aje? Maybe kuna wale Bon City hao wanasema si tulipatanga hizi vitu ni sawa. Lakini kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kutoa roho yako kwa Mungu, kwa sababu ya kujikana, inabidi ukae tofauti. Wacha kuenenda na fashion. Hii kuenenda na fashion ndio imefanya watu wengi wamefanya nini? Wanaasi Mungu. Ndio unapatanga mtu anatembea nusu uchi. Amevaa skirt refu kweli. Refu hata inatoshana na hii dera yangu. Lakini kati yenye iko hapo na imetoka hapo mpaka hapa. Sasa akitembea kati nasemanga tu nione nika hapa. Nione nika hapa. Na mtu kama huyo akienda macho inaangalianga tu wanaume hivi. Angalii chini. Akiona tu ni mwanaume anakuja anataka kukutana na huyo tu ndio sasa anawekea macho. Akiweka macho akiona huyo mwanaume anamwangalia, anaangalia kati. Aone kama anaona hii nini ika hapa. Hiyo ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuache mitindo. Tusienende kama mitindo za dunia hii. Wacha nisisome hiyo sana juu nataka hii topic na sijui kama mnaandika itawasaidia kesho. Unajua kesho mtatoka kwa ujana na mtafika tu kwa umama na mtakuwa tu na watoto na mtataka tu kuwasaidia, na sasa muandiki. Kwa nini hamuandiki? Si muandike tu. Juu saa hii unaona si mzito sana, lakini kesho utakuja kukumbuka, ai, na kuna mama alikuwanga anatufundisha hivi. I wish ningeandika hiyo, saa hii ningesomea hata hawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda namba ngapi? Namba 5. Namba 5, hata bado kwa hiyo namba 4 nataka tusome James. James 4:13. Leo hata sisomi vitabu mingi. James chapter 4 13 17. Yakobo. Wenye wajui kizungu kama mimi ni Yakobo. James chapter 4 13 17. Kama umepata soma tu. Ama wacha nisome basi. Nasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo. Tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. 14 inasema, walakini hamjui yatakayo kuwako kesho. Uzima wenu ni nini?
Maana ninyi ni mvuke uonekanako kwa kitambo kisha kutoweka. 15 inasema badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi au hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Huyu naye ni Yakobo anatuonya pia. Anatuambia ya kwamba uzima wetu uko na Mungu. Sisi hatujui kesho. Wewe unaishi leo ukijivuna, ukisema ataniambia nini? Mimi niliamua hivi na hivi ndio nitakaa. Na kama ni hiyo church nitawaachia. Utatuachia church na bado utatuachia Mungu. Utaenda peke yako. Na bila Mungu wewe ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Utatuachia church ni kweli, sisi tutabaki, tutaendelea kuabudu, lakini kwa sababu umekataa maonyo, ukatoroka. Unatoroka na nani? Unatoroka peke yako, unaacha Mungu nyuma. Na bila Mungu unaenda kufaidika na nini? Hakuna faida utapata. Ndio unaona naye Yakobo pia anatuonya. Anatuambia kwamba hata usiseme mambo ya kesho. Maybe wewe unasema wewe bado ni kijana. Unajua kesho. Ni vijana wangapi wamepoteza maisha? Juzi Gen Z walijitoa. Si walijiita ni Gen Z? Walianguka kwa barabara kuanguka. Sasa hii ni faida gani wanaona kama si hasara? Wamepea wazazi wao hasara, wenyewe wameenda hasara, mzazi amesomesha mtoto, mtoto amesoma, amefanya, amemaster, lakini saa hii ni kiwete. Kwa sababu gani? Ujenzi iliwasumbua. Kwa hivyo wewe ukikataa neno la Bwana, ukisema ya kwamba mimi bado niko na masiku, kesho si yako. Yakobo anatuambia kesho si yako, kesho ni ya Mungu. Kwa hivyo tuishi tukijua ya kwamba maisha ya kesho si yetu, maisha yetu ni ya leo. Kwa hivyo tengeneza uhusiano wako leo na Mungu. Asifiwe Yesu. Tengeneza uhusiano wako leo na Mungu. Badilisha tabia yako leo. Tumeambiwa tu vizuri sana leo asubuhi na Anthony ya kwamba hizi tabia ndogo ndogo zinaletanga aibu. Wewe ni Mkristo, unashindanga hapa tunakuona. Wewe ni msichana wetu mrembo mzuri. Kesho umebeba mimba yenye haina baba. Alafu sasa unaanza kuaibika. Ukitaka kuzuia hii aibu, fanya uamuzi saa hii. Ukitaka kuzuia kupata magonjwa, fanya uamuzi saa hii, saa hii. Sisi tunatarajia tumelea watoto wazuri na wanaume watakuja wazuri wenye mtafanya harusi, ama hata kama tutakuwa na uwezo wa harusi, tutaomba hapa kwa kanisa, tutawapeana kwa wanaume kwa njia ya heshima. Naamini hivyo, si ndio? Kwa sababu mnasikia hayo mafundisho, mnaenda kujitunza, mnaenda kujiweka vizuri. Usikuwe tu kama barabara ya highway na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kama barabara, unajua barabara ya highway, matrela, magari ndogo, pikipiki, mkokoteni, bodaboda, zote ni hapo, si ndio? Tusikuwe kama highway. Bwana Yesu asifiwe. Tujiadhari, tuenende katika njia ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki naona nimepewa nini na hii topic ni mzuri, lakini mimi namaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kutoti, namalizia. Eh? Ama nimewaudhi? Aya ya tano inasema umuhimu wa kumcha Bwana. Hiyo tunamalizia sasa kwa Proverbs 16:6. Hiyo nasikianga pastor akisema hii sasa ndio ya mwisho kabisa. Hata kwangu ndio ya mwisho kabisa. Proverbs 16:6. Andikeni tu, mtajisomea na Mungu atawapea ufahamu, itatusaidia. Hata mimi bado inanisaidia. Mimi sikuzaliwa kama nimezeeka. Hata mimi nilikuwa tu msichana, tena mrembo sana. Hata mkiniona si mnaonanga nilikuwa mrembo. Alafu na imagine nilimpenda tu Mungu nikiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusome Proverbs 16:6. Mwenye amepata haraka haraka, kama hajapata nitasoma tu.
Proverbs 16:6, the Bible says, by loyalty and faithfulness, iniquity is atoned for, and by the fear of the Lord, a man avoids evil.
Yeah. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, na kumcha Bwana watu hujiepusha na nini? Na maovu. Kumcha Bwana watu hujiepusha na kumcha Bwana vijana hujiepusha na maovu. Kumcha Bwana wazee hujiepusha na. Kwa hivyo mimi nitamalizia nikiwaambia tumpende Bwana, tumche Bwana pasipo kuongeza kitu ingine. Hapo tutajiepusha na maovu, na tutakapoomba Bwana atatusikiliza. Mungu wa uzima awabariki sana.
Pigia Bwana makofi kama umepata hiyo mafunzo. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Wangapi wamesaidika? Wangapi wamesaidika? Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza namshukuru Mungu kwa makuu ambayo ametutendea. Biblia inasema na aliye na masikio asikie yale ambayo Roho wa Bwana inaeleza, inasema na kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo tumemaliza na tunamshukuru Mungu kwa ukuu na umbali ambayo ametufikisha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Kitu ingine, youth.